Ma faidatu tauhid, ni ipi faida ya tauhid? Tauhid ina faida gani? Faidatuhu, miongoni mwa faida za tauhid, hiya al-amnu fil akhirah min al-adhab al-mu'abbad. Tauhidi inamfanya mtu awe na amani, asalimike siku ya Kiyama kutokamana na adhabu ya milele. Walhidayatu fi dunya, na kuongoka hapa duniani, wa takfiru dhunubi, na kusamehewa madhambi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hatomsamehe mwenye kufa na dhambi ya shirki, lakini atasamehe dhambi iliyokuwa chini ya shirki kwa mtakaye. Kwa hii tauhid ni moja katika sababu za mtu kusamehewa madhambi yake, kufutia madhambi yake. Mtu anaweza kuwa na madhambi yote, ni mzinifu, ni mnywa pombe, lakini akawa ni muwahid, anaswali sala tano na akafa katika tauhid bila shirki, ikawa sababu ya Allah kumsamehe madhambi mengine kwa sababu ya tauhid. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wale ambao waamini kisha hawakuchanga imani yao na shirki. Dhulma hapa ni shirki, basi hao ndio watakuwa na amani siku ya Kiyama na ndio watakaoongoka. Wale ambao wameamini hawakuchanga imani yao na shirki. Tayib, kisha wakataja ma a'zamu dhunubi 'inda Allah ta'ala, ni ipi dhambi iliyokuwa kubwa mbele yake Allah? Eh? Jawabu ni kuwa ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki ni dhambi kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ma shirku billah, nini maana ya kumshirikisha Allah? Ashirku billah huwa an taj'ala ihda al-ibadat li ghairi Allah ta'ala, ni mtu kuijalia moja katika ibada akaipeleka kwa asiyekuwa Allah, ndio maana ya shirki. Sawa. Kam qisman lishirki, shirki imegawanyika migawanyiko mingapi? Lishirki qisman, shirki ziko aina mbili, ashirku al-akbaru washirku al-asghar. Kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Sawa. Mashirku al-akbaru wama mithaluhu, ni ipi shirki kubwa na ni ipi mifano yake? Shirki kubwa huwa taswiyatu ghairi llah billah fima huwa min khasa'is llah, ni mtu kumsawazisha asiyekuwa Allah na Allah, bimaana asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ukamfanya kuwa sawa na Allah katika mambo ambayo ni haswa kwa Allah, kaduai bighairi llah, mfano kumuomba asiyekuwa Allah, bimaana unakuwa umemsawazisha Allah na asiyekuwa Allah katika jambo ambalo ni hasa kwa Allah. Hakuna ambaye anastahili kuabudiwa na kuomba isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Wadhabhi li ghairi llah, na kuchinjia asiyekuwa Allah. Na hapa ile jambo Islam kuna faida, jambo hili la kuchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunayafanya tunaingia katika shirki pasina ya kujua. Wanasema tanqasimu dhabaihu ila thalathati aqsam, vichinjwa vimegawanyika migawanyiko mitatu. Vichinjwa vimegawanyika migawanyiko mitatu. Sawa. Tayib, awalan, kigawanyo cha kwanza dhabaihun mashru'a, kuna vichinjwa ambavyo viko katika sheria ambavyo vinakubaliwa. Wa hiya mithl ad-duhaya, mfano vichinjwa vya laiti. Hivi vichinjwa ambavyo vimekubaliwa na nini? Na sheria. Sawa. Alhadaya, vile vile vichinjwa vya kutoa zawadi na mengine. Sawa. Vile vile dhabhu nudhur lillah, vile vile kuchinja kama mtu ametia nadhiri kwa Allah, akasema mimi ni Allah akinijalia kuna nini jambo fulani nitachinja kwa ajili ya Allah. Allah akiniruzuku mtoto nitachinja kwa ajili ya Allah, akatoa nadhiri. Hichi ni kichinjo ambacho ni mashruu. Sawa. Tayib. Vile vile al-aqiqatu ala al-mauludi fi yawmi sabi'ihi au ba'da. Sawa. Vile vile hakika ya mtoto anapoeneza siku 7 akamchinjia au baada yake, kwa sababu kama siku ya 7 ukupata kichinjwa unaweza kumchinjia siku ya 14, kama ukupata unamchinjia siku ya 21, kama ukupata unamchinjia siku yoyote ile. Sawa. Vile vile adhabhu fil walaim, kuchinja kwa ajili ya sherehe, mfano walima na mengine, hii inajuzu. Sawa. Vile vile adhabhu Liikrami dhuyuf, kuchinja kwa sababu ya kuwakirimu wageni, vile vile ni katika vichinjo ambavyo inajuzu. Sawa. Vile vile dhabhu sadaqa yataqarrabu biha ila Allah, mtu kuchinja kwa ajili ya sadaka, kwa kujikurubisha kwa Allah. Akasema mimi nachinja ili nigawe sadaka kwa watu, kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Dhabhu alfidyati fil hajj wal umra, mtu kuchinja kwa sababu afa ile hadaya ni ile kuchinja kwa sababu ya hija. Mfano mtu amechinja, hii tumetaja ya pili, kuchinja baada ya kufanya ibada ya hija. Kuna baadhi ya hija ambazo, sababu hija ziko aina tatu, kuna ambayo inakuruhusu wewe kuchinja na ambayo sio lazima wewe kufanya kuchinja. Hii ya mwisho, dhabhu alfidyati fil hajj wal umra, kuchinja kwa ajili ya fidia. Mtu anaweza kuwa amefanya hija wala umra, kuna makosa ambayo akiyafanya yanamlazimu kufanya nini? Kuchinja. Hivi ni vichinjo ambavyo sheria imefanya nini? Imeruhusu. Vile vile thania, aina ya pili ya vichinjwa, dhabaihu mubaha. Kuna vichinjwa ambavyo ni mubaha, imeruhusiwa. Hivi hapa ni mashrua, bi maana viko katika dini ambayo vimekuja dalili katika dini, lazima mtu avifanye, ambavyo tumevitaja. Kuna vichinjwa ambavyo ni mubaha, inaruhusiwa kufanya kuchinja. Mfano dhabhu jazari lilbai'i, muyangayanga kuchinja kwa ajili ya kuuzisha. Ule muyangayanga akachinja kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuuza zile nyama, ni mubaha, imeruhusiwa. Sawa. Vile vile adhabhu lilakli, kuchinja kwa ajili ya kula pia ni mubaha. Sawa. Vile vile kuna dhabaihun muharrama, kuna vichinja ambavyo ni haramu kuchinja. Wa hiya qisman, na vichinja ambavyo ni haramu kuchinja viko aina mbili. Sawa. Alqismu alawwal, aina ya kwanza, shirkun akbar, kuna kichinjo ambacho ni shirki kubwa inamtoa mtu katika Uislamu. Sawa. Mfano adhabhu lilasnam, mtu akachinja kwa ajili ya masanamu, anachinja kwa kujikurubisha kwa yale masanamu. Sawa. Adhabhu liljinni, au mtu akachinjia majini. Sawa. Adhabhu lilqubbab walmashahid walqubur, vile vile kuchinja kwa ajili ya makaburi. Mfano kama watu wanachinja kwa ajili ya Al-Husaini kama wanafahamu Shia, au masufi wanachinja kwa ajili ya mawali wao. Sawa. Au adhabhu lilbi'r aljadid qabla ash-shurbi min ma'iha. Hii ni katika shirki wanafanya watu. Watu walikuwa wakichimba kisima, kabla hawajaanza kukitumia kile kisima wanachinja. Sawa. Wa huwa min anwa'i dhabhi liljinni. Hii ni moja katika aina za kuchinjia majini. Watu walikuwa wakichimba kisima, kabla hawajaja ile maji ya kisima wanafanya nini? Wanachinja. Hii ni shirki kubwa. Sawa. Tayeb. Lingine ambalo tuko nalo watu wengi sana hizi zama. Na nakumbuka hata wakati tungali wadogo tunasoma masomo madogo madogo, wa ustadhi wetu wanatuchukua. Hasa kimenga wakati najenga jengwa, sasa tunachukuliwa sana sheikh. Ni adhabhu inda al-intihai min bina'i al-bayt al-jadid qabla as-sakani biqasd hijabi min al-jinn. Mtu kuchinja wakati anamaliza kujenga nyumba yake mpya. Wakati anamaliza kujenga nyumba yake mpya, kabla ya kuishi katika ile nyumba anachinja kwa makusudio ya kulinda nyumba yake na majini. Hii ni shirki kubwa na mtu katika Uislamu. Na hii maustadhi wanatupeleka sana sheikh. Kama kwa akisema zake Sheikh Jafari. Tena mtu anaenda anasomea nyumba yake, analeta maustadhi wanasomea nyumba yake. Vitu ya uongo uongo sheikh. Unajua hii vitu ya kusomea manyumba kuna uongo mwingi. Eti tutasomea Qur'ani nzima hii nyumba. Wanamgawia kila mtu juzu juzu. Mtu anapiga zake nasi, anaruka karatasi mbili. Sasa kwa anaruka zingine mbili anamaliza. Mtu dakika 10 eti amemaliza juzu, alhamdulillah. Kwanza uongo.
Sasa Sheikh, hapo hapo, je, ikiwa kama ilitokea kwa kujisafisha hilo nafasi hilo kosa, kuna watu wanalifanya hawajui kama
Hawajui kama ni shirki. Ndio, kuna watu wanafanya, watu wengi wanafanya kama hawajui kama ni shirki. Kiwa kama utachinja lakini kwa lengo hii nyumba yangu na inachinja kwa sababu ya kukinga na majini, hii ni shirki kubwa. Lakini sasa inachinja kwa sababu ya kuwakirimu wageni walionishinikiza, hii inajuzu. Sawa?
kama imetokea sasa.
Basi ndo amuombe Allah msamaha na atubu kwa shirki yake. Hapa na nyingine kwa sijui, eti kuchinja kwa ajili ya maharusi wawili kuingia ndani ya nyumba yao.
Kwa lengo la kujikinga na majini. Wanandoa walipomaliza ile ndoa yao, kabla ya kuingia kwenye nyumba yao, kuingia kwenye ndoa yao, wanachinja kwa ajili ya kujikinga na majini. Pia hii ni katika shirki iliyokuwa kubwa. Wametaja nyingi, tuende haraka. Hapa kuna wengine walikuwa wanachinja kila mwaka kwa ajili ya mlima usiwaangukie. Wao mlima usianguke katika majumba yao, wanasema sisi tunachinja kwa ajili hii milima isianguke kwenye majumba yetu. Pia hii ni shirki. Wengine wanachinja kwa ajili ya bahari na mito isifanye nini, isijikaje kabisa kama nyumba yao. Hiyo yote ni shirki kubwa. Sawa? Vile vile adhabu lilmarid min ajli aljinni an yakhruju minhu, na hii ndio wanafanya wengi katika maustadhi wanasomea ruqya. Na hiyo ukiliona kwa ustadhi shekhe, mkimbie, huyu ni mshirikina. Mtu kumchinjia mgonjwa kwa ajili ya jini litoke ndani yake, in kanu qad dakhalu fi, kama majini ameingia kwa huyo mtu, mtu akachinja eti ili jini lako ili litoke, leta kichinjwa tuchinje. Sawa? Au la yadkhuluna fihi in kanu lam yadkhulu hasaba za'mihim, au wakasema kabla jini litakuingia hata tuchinje ili sikuingii kama wanavyodai wao. Hapo hao jamaa wanakuwa wajanja sana. Kule Kanyosha walikuwaga wanachinjia mtu, wanamsomea mtu majini afu wanachinja. Alafu wakichinja wale tena barabarani, wallahi subhana, kuna watu ambao wanapatisha aibu Uislamu wallahi. Yani wanachinja eti wanamchinjia mtu ambaye anafanyia ruqya ili jini limtoke. Afu ni wajanja na wanachinjaje? Kwanza kabla ya kuchinja walikuwa wanakamata karatasi wanaandika aya za Qur'an. Wanailisha ile mbuzi, wanaleta kwenye kinywa cha mbuzi afu wanaifunga hivi mdomo. Afu wanachinja ile mbuzi, kichwa wanakizika, cha kubaki chote kinaenda mbasesha, kinaingizwa ndani. Cha kubaki kinaingizwa mbasesha afu kinapelekwa ndani. Au kioni sha. Kwambia majini kule lazima kule bwana. Sasa unapoona mtu ambaye ana nani anakuomba kichinjwa kwenye ruqya, huyu ni mshirikina, achana naye. Hata iwe kuku, wallahi huyu ni mshirikina. Haijuzu kuchinjia jini eti kwa sababu litoke ndani ya mtu. Sawa? Walkhulasa anna dhabha li ghairi llah yu'tabaru shirkan akbar. Kwa ufupi, kuchinjia sio kwa Allah inazingatiwa kuwa ni shirki iliyokuwa kubwa. Tayeb. Kwa hiyo hii ambayo tumetaja ni shirki kubwa na mtambo katika Uislamu. Alqismu thani, katika vichinjo ambavyo ni haramu ambao ni aina ya pili, min adh-dhabaihi almuharrama, mfano adh-dhabhu lillah fi tafdili makani za'amu fadla adh-dhabhi lillah fihi wa lam ya'ti ash-shar'u bidhalika. Mfano mtu akachinja kwa ajili ya Allah. Sikilizeni, ni mtu anachinja kwa ajili ya Allah lakini kwa kutukuza sehemu fulani ambayo ikuja dalili katika kutukuza sehemu kama hiyo. Mfano mtu anasema sisi tunachinja kwa ajili ya Allah kwa kutukuza huu msikiti wa Babra ya 12 Cibitoke. Hii inakuwa sio shirki kubwa, lakini ni haramu kuchinja kwa ajili ya Allah kwa lengo la kufanya nini? La kutukuza sehemu. Sawa? Tayeb. Adh-dhabhu inda al-khusuma liirda'i al-khasmi wala yarda anhu khasmuhu illa bidhalika. Hii inaonekana eti kuchinja kwa ajili ya yaani mtu kama amegombana na mwenzake, sawa, akachinja kwa ajili ya kumridhisha yule ambaye aligombana naye, sawa, na yule ambaye alimgombeza aridhi mpaka mchinjie. Mimi ukitaka turudi kwa pamoja nichinjie. Hii ni haramu, sio shirki kubwa, lakini ni haramu. Sawa. Adh-dhabhu 'inda al-qammari yadhbahuhu al-maghlub lilfaizin, kuchinja kwa ajili ya kamari. Tunasema hivi, yule ambaye atakayeshindwa atamchinjia aliyeshinda. Watu wakacheza kamari watu wawili, nikishinda unanichinjia wewe, Nikishindwa na kuchinjia wewe. Pia hii ni katika adhabu ambayo ni muharram, sio shirki lakini ni haram. Wa min adh-dhabaihi al-mubtada'a, na vile vile katika kuchinja kwa bid'a, kwa uzushi, takhsisu dhabihati lailati nisfi min Sha'ban, mtu kuhusisha usiku wa nusu ya Shaabani kuchinja. Bimaana ile siku kuamkia siku ya 15 watu kama wanavyofanya masufi na wengine wakachinja kwa kuhusisha hiyo siku, au kuhusisha tarehe 27 za Rajab kama wanavyosema kwa ndio siku ya al-Isra na Mi'raj, au kuchinja mwanzo wa mwaka au mwisho wa mwaka na mengine katika hayo. Sawa. Vile vile adhabhu lillah inda al-qabri, vitu ni tofauti. Ile ya kwanza ambayo ni shirki kubwa ni mtu amechinjia kaburi kwa kujikurubisha kule kaburi. Hii ambayo ni haramu ambayo sio shirki kubwa ni mtu kuchinjia makaburi, kuchinja kwa ajili ya Allah, lakini akachinjia kwenye makaburi au kwenye kaburi. Akaenda kwenye kaburi ya wali fulani akasema mimi nachinja kwa ajili ya Allah lakini katika hii kaburi. Ni tofauti na mtu kusema mimi nachinjia hii kaburi. Sawa? Tayeb. Kisha akataja mashirkul asgharu, ni ipi shirki iliyokuwa ndogo, wama mithaluhu, na ipi mfano wake. Wakasema huwa ma warada fil kitabi wa sunna bi annahu shirkun wa lam yasil ila haddi shirki al-akbar, ni kila shirki ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani na Sunna kuwa ni shirki, lakini haijafikia kunako shirki kubwa. Mithlu al-halifi bighairi Allah, mfano kwa pia sio Allah. Tukasema wal Kaaba, lakini pako ina huyu mtu anaapa kwa asiyekuwa Allah akitakidi kuwa anayefaa kuapia ni nani? Allah. Lakini anayepia asiyekuwa Allah akitakidi kuwa anachokiapia kisichokuwa Allah kuwa ni kina utukufu kama Allah, hii ni shirki kubwa. Mtu akaapa kwa asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawli laula Allahu wa fulani, na mtu kusema hivi laiti singekuwa Allah na fulani, hii ni shirki ndogo pia. Mfano mtu anasema hivi, gari imefanya ajali pale, akasema laiti singekuwa Allah na udereva huyu. Unaona? Hii ni shirki ndogo. Sema laula Allah thumma fulani, isingekuwa Allah kisha fulani, hii ndio inajuzu. Lakini ukisema wa, wakati wa al-atfi bi maana Allah na huyo ameshirikiana katika hili. Sawa? Sema isingekuwa Allah kisha huyu dereva alivyojitahidi, kwa kweli tumekuwa tumekufa. Hii inajuzu. Lakini ukisema isingekuwa Allah na huyu dereva, kuna wengine hata mtii Allah anasema isingekuwa huyu dereva huyu tumekuwa tumeenda bwana. Au mtu anasikia na maneno mfano wa hayo. Vile vile katika shirki ndogo atiyara. Tiara ni mtu atashaumu, bibana mtu anapo, mfano mtu yuko na duka lake, hiyo sio kupata wateja kabisa, alipata mmoja au wawili, kisha akasema hivi, aliyekuwa kwanza kuingia katika duka langu alikuwa na mkoshi. Hii ni shirki ndogo. Aliyeingia kwanza katika duka yangu alikuwa na mkosi kabisa kabisa. Hii ni shirki ndogo. Au mtu akaona zile ndege za zamani ndio igiona zazikuwa kitana zile ndege zimeenda wapi? Hao wameweza kuzila. Zikoza wachawi. Ndio hayo tunataka kusema hayo. Ndio tunataka kusema hayo. Mfano mtu anaona ile ndege imetua juu ya nyumba yake, ulikuwa unasikia aje? Watatokea kitu hapa. Pia ile ni atashaum. Ile pia ni katika shirki iliyokuwa ndogo, haifai kabisa. Au mtu anapokutana mlemavu, ile ya zamani mtu akikutana yule ambaye Allah alimpa ugonjwa wa ngozi, eti anajitemea hapa. Nisimzaji. Au mtu anakwambia eti mimi, eti ukikutana na mlemavu asubuhi anarudi nyumbani, leo sitapata kitu. Nimekutana huyu. Mambo hayo yote ni katika shirki iliyokuwa ndogo ambayo haifai watu kuyaitakidi. Kisha wakataja swali lingine, lima arsala Allahu rusula, kwa nini Allah ametuma mitume? Kwa nini Allah ametuma mitume? Arsala Allahu rusulahu lid-da'wati ila ibadatihi wa nafyi shirki bihi.
Lengo la Allah kutuma mitume wake ni ili walinganie watu katika kumwabudu Allah peke yake na kujiweka mbali na shirki. Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa Allah lengo la kutumiliza mitume ni ili wamwabudu Allah na wajiepushe na ibada za mataghut. Sawa? Ma natijatu shirki al-akbar, ni ipi natija ya shirki kubwa? Natija ya shirki kubwa ni ipi? Natijatuhu ad-dukhulu fi an-nar wal khulud fiha. Natija ya shirki kubwa ni mtu kuingia motoni na kuishi motoni milele. Yeyote ambaye atakayekufa na shirki kubwa ni motoni milele, hatotoka. Waliyadhu billah. Hal Allahu ma'ana bidhatihi au bi'ilmihi? Hadi masala mengine ambayo nataka mtu aweze kuyafahamu. Kule mwanza nilikuwa nauliza watu kuhusu Allah yuko wapi? Subhanallah. Kule kuna mtihani Waislamu. Wallahi watu ambao mmekalia hii Bujumbura yenu, mjue kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuulizeni. Kule kuna watu ambao ni wanawake na wale na makafiri, mnajua. Wallahi. Yaani washauri kama mtu kawaida. Mkristo kumuoa Muislamu kawaida. Wallahi kuna watu wanaishi hivyo. Ndio juzi nilikuwa nauliza wiko. Hapa kwa wanafunzi wako wa kike wapo. Na mbona wanaishi na Wakristo? Alafu kuna swali nimeuliza, ili sasa niulize hapa pia. Allah yuko wapi? Allah yuko wapi?
Yuko kwenye arshi yake.
Yuko kwenye arshi yake. Kule kuuliza Allah yuko wapi, ngwari muritwe. Wengine wakwambia ari mu mutima yacu. Wengine ngo ari ahantu hose. Hizo tena itikadi ambazo ndugu zetu wako nazo huko. Sisi tumekalia tu hapa mjini, tu mjini mataa. Kwa nini kwanza kuna mataa? Kwanza kule katikaji. Yakikatika dakika mbili amerudi. Habari katika shekho unaweka na mashini ndani ya kunyoa. Sawa? Kwa hiyo swali linakuja, je, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na sisi kwa dhati yake au yuko na sisi kwa elimu yake? Bimaana yuko na sisi yeye kama yeye yuko pamoja na sisi hapa au yuko na sisi kwa elimu yake? Jawabu kama alivyoitakidi Ahlus Sunnah wal Jamaa ni kuwa Allahu ma'ana bi'ilmihi, Allah yuko pamoja na sisi kwa elimu yake. Sawa? Yasma'una wa yarana, Allah anatusikia na anatuona, lakini yuko wapi? Juu ya arshi yake. Kama alivyoambia Musa na Haruna, innani ma'akuma asma'u wa ara, niko pamoja na nyinyi nasikia na ninaona. Alipowatuma kwa Firaun. Si kwamba Allah yuko pamoja na wao anaenda nao hivi, hapana. Sawa? Waliokuwa kwanza kusema kuwa Allah yuko kila mahali ni itikadi ya kufru ni Jahamia, wakasema Allahu fi kulli makani, Allah yuko sehemu yote. Ndio wale kina maana wanauliza hivi, Allah ari anuho hose, hey. Mumsigita rahari yego mwitwareti oya Zambia mbona kusema aranu hose ngo aranu hose ariko si hose. Eti yuko hapa lakini kuna nafasi penye hayuko. Unaona? Almuhimu itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa kuwa Allah yuko juu ya arshi yake, lakini elimu yake ndio kila mahali. Ama Jahamia wenyewe wakasema kuwa Allah yuko kila mahali. Ashaira wenyewe wakaleta itikadi ya kituko, wakasema kuwa Allah hayuko juu wala chini wala huku wala huku. Yuko wapi? Ngo yuko pale ambapo alikuwa kabla. Wapi? Ngo yuko kule ambapo Allah alikuwa kabla. Muulize hiyo nafasi ya Allah alikuwa kabla ni wapi? Haijulikani. Swali lingine, aina Allah, Allah yuko wapi? Na hili swali liliulizwa kijakazi mmoja katika maswahaba, alikuwa yuko na alikuwa asijamaliza. Ashaira akasema kuwa Allah hayuko juu wala chini wala huku wala huku. Pakaja kundi la masufi ambalo na itikadi ya al-hulul wa wahdatul wujud au al-hulul wal ittihad, ambalo ilianzishwa na kina Ibn Arabi. Ibn Arabi hao wazoni wawili watofautisha, pako Ibn al-Arabi na Ibn Arabi wa Nakira. Huyu Ibn Arabi Nakira huyu tunakusudia, wakina Ibn Sab'in na wengine mfano wao.
Wakaja na itikadi ya al-hulul wal-ittihad. Hii itikadi inamaanisha nini? Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala al-hulul, kuwa Allah anaingia ndani ya kiumbe chake. Hii ni itikadi ya al-hulul, kuwa Allah anaingia ndani ya viumbe. Ama al-ittihad ndio itikadi ya wahdatul wujud, ndio kusema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko ndani ya kila kitu. Kila unachokiona hapa duniani ni kama umemwona Allah. Wakasema mpaka katika maneno yao wakasema hivi, wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna. Hata ukiona mbwa na nguruwe ni Mungu wetu, bimaana ni Allah. Wama rahibu fil kanisa illa ilahuna. Tuache hivyo, na ule padiri kwa kanisani anasema yake ni Allah. Bimaana wenyewe katika wenyewe wanasema hivi, nikimwona mzee hapa nishamuona Allah, hakuna haja kumtafuta Allah, huyo hapa. Hii ni itikadi ya kufru. Sawa, waliokuwa nayo hawa watu wa wahdatul wujud. Lakini si ahlu sunna tunasema kuwa Allah kama alivyoulizwa hapa swali, aina Allah, Allah yuko wapi? Allahu fi sama, Allah yuko wapi? Mbinguni. Na pale aliposema fi sama haina maana ya ndani. Fi inatumika kwa maana ya kuna wakati inatumika kwa maana ya ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, takusulubuni fi, bimaana walikuwa wanakata ile miti ya tende wanawatia ndani. Hapana, Allah akasema tawasulubu kwenye miti ya tende. Katika kisa cha Firauni na wale wananiwa wachawi waliposlimu, Firauni akamwambia kwamba takusulubuni fi judhu'in nakhl, ilitajwa fi lakini kwa maana ya ala, bi maana tawasulubu juu ya miti ya nini ya tende, si kwamba ni ndani. Aliposema Allah subhanahu wa amintum man fi sama, bi maana ala sama, sio maana ya fi yetiko ndani. Ndio maana yule kijakazi alipoulizwa na ule wakati yule sahaba Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami alipompiga kofi, alikuwa ni kijakazi wake, alimpa akachunge mbuzi zake na kondoo zake, ikaja mbwa mitu ikafanya nini? Ikala kimoja. Ilipokuja ile mbwa ule sahaba alipokuja kwa hasira kama mwanadamu, akampiga yule mama kofi. Kwa imani alikuwa nazo maswahaba ikamsikitisha sana kuna alishafanya hilo kosa. Ikabidi afanye nini? Aende kwa mtume amwambie, mimi kijakazi yule nimefanya kaza kaza nikampiga kofi, kwa hiyo nataka malipo yake niweze kumwacha huru, asiwe tena kijakazi wangu. Mtume akamwambia muite. Alimuuliza maswali haya, aina Allah? Yule kijakazi akasema fi sama. Wa man ana? Rasulullah, mtume wa Allah. Akamwambia je mtume, i'tiqha fa innaha mu'mina, muache huru huu mama, hakika ni mu'min. Aliyosema kama ni mu'min kwa mambo gani? Mawili: kuitakidi kuwa Allah yuko wapi? Juu, na kuitakidi kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Samasufi wenye itikadi na maashaira ahadahumullah, wenyewe wanakuambia tu mama alikuwa mwendawazimu. Huyu mama wa kiswahaba akataja kuwa Allah yuko wapi? Juu. Kwa hiyo anakuambia ule mama alikuwa mwendawazimu, ndio maana hata mtume alimwacha hivyo hivyo aseme kuwa Allah yuko juu. Naona, yani hawa watu kwa namna walivyofikia hawana hata heshima hata kwa maswahaba. Huyu mama ni sahabi au sahabia, lakini hawana heshima hata kwa huyu mama. Kwa itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa Allah yuko wapi? Juu. Sawa? Na ndio maana Mtume akasema yanzilu rabbuna, Mola wetu anashuka. Anashuka kutoka wapi? Juu. Safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa wapi? Mi'raj alipanda, kwa nini alipanda? Kama yuko kila mahali. Kisa cha Nabii Isa, bal rafa'ahu ilayhi, Allah akampandisha kwake. Kwa nini asema akampeleka huko pembeni? Adila ambazo zimekuja ndani ya Qur'ani zinathibitisha kuwa Allah yuko juu ni nyingi nyingi mno. Sawa? Kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa zile aya zote zinakuja Allah mkiwa wawili watatu ni Allah, bibana kwa elimu yake. Wa huwa ma'akum hainama kuntum, hizi zote zinakuja Allah yuko pamoja na ninyi popote mlipo, bimaana yuko na ninyi kwa elimu yake, lakini yuko nini juu ya arshi yake. Sawa? Limadha khalaqana Allah, kwa nini Allah ametuumba? Khalaqana Allah litawhidihi wa ibadatihi wa adami al-ishraki bihi shay'a.
Allah alituumba kwa ajili ya kumpokesha na kumwabudu na kuto kumshirikisha yeye na chochote. Anaposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo lengo la Allah kutuumba sisi wanadamu ni kumwabudu, si malengo mengine. Mengine yanakuja baada ya ibada.